Jeshi la polisi mkoani Morogoro linawashikilia watuhumiwa 24 ambao ni wakulima ambao walikuwa wameingiza mifugo kwenye mashamba ya wakulima katika wilaya ya Kilosa, Kilombero, Ulanga na Mvomero. Mwandishi wetu Teresia Mwanga anakuja na taarifa kamili.
Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari mkoani Morogoro, kamanda wa polisi mkoani humo SACP Alex Mkama amesema katika doria iliyofanywa na jeshi hilo kwenye wilaya hizo wamefanikiwa kukamata jumla ya ng'ombe 1233.
Jeshi la polisi limeimarisha doria kwenye maeneo ya mashambani ili kudhibiti vitendo vya uhalifu na uvunjifu wa amani vinavyotokana na ongezeko la mifugo kwenye maeneo ili kutafuta maji na malisho. Doria imefanyika kwa mafanikio sana katika wilaya ya Kilosa, Kilombero, Ulanga na Mvomero, na kupitia doria hizo tumefanikiwa kurudisha hali ya usalama kwenye maeneo hayo. Lakini pia tumefanikiwa kukamata watuhumiwa zaidi ya 24 ambao walikuwa wameingiza mifugo kwenye mashamba ya wakulima, na watuhumiwa wake watafikishwa mahakamani baada ya kukamilisha taratibu za upelelezi ikiwepo uthamini wa mali ambazo zimeharibiwa.
Katika tukio jingine, jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama limefanikiwa kukamata watuhumiwa watatu wakiwa na vipande 6 vya meno ya tembo.
Tumefanikiwa kukamata watuhumiwa watatu wakiwa na vipande 6 vya meno ya tembo. Watu hao walikamatwa Julai 8 mwaka huu saa 7:30 usiku katika kijiji na kata ya Sanje, hii ni wilaya ya Kilombero mkoa huu wa Morogoro. Waliokamatwa ni Timothy Benis mwenye miaka 33, huyu ni mkazi wa Sanje; Yusufu Mwamwende miaka 33, mkazi wa Sanje; Hamisi Shem miaka 29, huyu mkulima na mkazi wa Sanje, hii kata ya Sanje iko wilaya ya Kilombero.
Aidha, Kamanda Mkama amesema katika doria hiyo wamefanikiwa kukamata watu 8 ambao walitambulika kuwa ni raia wa nchi ya Ethiopia katika eneo la Kisisi Porini, kijiji cha Malolo B, kata ya Malolo, wilaya ya kipolisi Ruhembe, ambao waliingia nchini kinyume na sheria. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.